Njia tano muhimu za kukabiliana au kujilinda na kisukari. Inatakiwa uzifahamu hizi njia, maana zitakusaidia sana kama tayari umri wako umeshafika kwenye miaka zaidi ya 30. Maana hapo umri wako ukiwa kwenye miaka zaidi ya 30 umeshatumia vitu vingi vya kemikali. Sasa hakikisha unajilinda na hizi changamoto. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukatumia ili kujilinda, epuka kupima kisukari mara kwa mara. Epuka kupima sukari mara kwa mara. Hii itakuondolea kwanza msongo wa mawazo na kuweza kukabiliana na sukari ili uweze kujua ni lini unatakiwa kupima, ni lini hautakiwi kupima. Lakini njia ya pili, epukana na msongo wa mawazo, maana msongo wa mawazo ni moja ya kitu cha pili ambacho kinasababisha mtu kuweza kupata kisukari. Lakini kitu cha tatu, fanya mazoezi kwa wingi. Hakikisha unafanya mazoezi kwa wingi angalau dakika 30 ili lile jasho likutoke na uweze kupata.